أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi mlioamini, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na museme maneno mazuri, na yote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hakika watu sampuli hiyo wamefaulu kufaulu kule kukubwa zaidi. Wapendwa katika imani, khutba ya leo tungependa kuzungumzia au kumzungumzia au kumweleza Nabii Allah Isa alayhi salam kwa ufupi sana. Wapendwa katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake akizungumza kuhusu Isa akisema, inna mathala Isa inda Allah, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupatia mfano ambayo kwamba ameenda kumuumba nao Nabii Allah Isa kwa kusema inna mathala Isa, hakika mfano wa Nabii Allah Isa, hakika ya mfano wa Masihi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamathali Adam, ni kama mfano wa Nabii Allah Adam, khalaqahu min turab, Nabii Allah Adam aliumbwa kutokamana na mchanga, thumma qala lahu kun fayakun, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ule mchanga kun fayakun, kuwa na akawa mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia mfano kama huu katika Qur'ani ni kwamba leo watu wamekwenda kudai ya kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, wengine wamekwenda kudai ya kwamba Isa ni Mungu kabisa. Kunao wanasema ni mtoto wa Mungu, kunao wanasema ni Mungu, kunao wanasema Isa na mamake Maryam wote ni Mungu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia mfano, inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano ya Nabii Isa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mfano wa Adam tu. Adam aliumbwa kwa mchanga, akaambiwa kun fayakun, na akawa ni mwenye kuwa mwanadamu. Kwa hiyo kama kuna kiumbe ambacho kwamba kinafaa kiitwe Mungu, basi ilikuwa ni Adam, kwa sababu hata mama alikuwa hana yule, hana baba, hana mama. Lakini angalia fikra za wanadamu, amekwenda kuitwa Isa kwamba yeye ni Mungu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa mfano, kiwa Isa ni Mungu na Adamu anaweza kuwa nani? Adamu aliumbwa bila baba, Adamu aliumbwa bila mama. Nabii Isa alayhi salam ni mja mwema na ni mwanadamu na ni mtume kama mitume wengine, ni manabii kama manabii wengine. Lakini Isa alayhi salam katika manabii kunao manabii ambao kwamba ni ulul azmi, manabii ambao kwamba ni ulul azmi wangapi? Wanne, sio? Wamepewa vitabu. Hao ndio wanaongoza katika manabii wote kwa ubora na kwa udaraja. Kisha katika manabii wote anaongoza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Isa alayhi salam yuko katika wale wanne ambao kwamba wako daraja za juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumleta Isa duniani, tuangalie namna gani Isa aliweza kupatikana. Ndio utapata usione mtu tu kazaa mtoto akashika dini, mtoto profesa, mtoto dokta mkubwa. Haya yote si kwamba ni mambo tu yajitokezea nature, ni vitu wazazi huwa wamekusudia. Ukimwona mtoto amekuwa ni daktari ama ni lawyer ama ni mtu mkubwa, huwa kuna kitu hapa nyuma amechangia yule mtoto awe sampuli hiyo. Kichukua mfano kwenye Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kabla kuzaliwa Maryam.
Kabla kuzaliwa Isa, kabla kuzaliwa mamake Isa. Tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Nana Maryam binti Imran, mke wa Imran, alipokuwa tu na mimba alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni nadhartu ma fi batni muharrara, ewe Mola mimi nakuomba, ama ewe Mola mimi nakuwekea nadhiri hiki ambacho kwamba nimekibeba ndani ya tumbo langu awe atakuwa ni wakfu wa msikiti. Mke wa Maryam, mke wa Imran, anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ambaye kwamba nimembeba katika tumbo langu ajue, lakini yeye sana alitaraji kwamba atakuwa amebeba mtoto wa kiume. Akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuwekea nadhiri, nitakapomzaa huyu mtoto basi nitamtoa sadaka, awe ni kazi yake ni kushughulikia msikiti tu, afanye kazi nyingine. Nitampeleka msikitini pale Hakani, awe yeye kazi yake ni kufagia, kazi yake ni kusafisha, kazi yake ni kuadhini, yani ni kushughulika na mambo ya msikitini. Hiyo ndio nadhiri ambaye kwamba mama anamwekea nani? Mtoto wake, na hajazaliwa. Anazungumza na Allah ya kwamba nikizaa huyu mtoto nitampeleka msikitini afanye kazi za msikiti. Aliposhika mimba mpaka kuzaa, akifanya hivi amezaa mwanamke. Akarudi tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwelezea, ya Rabb, wanaofanya kazi za msikiti ni wanaume, mimi nimezaa mtoto wa kike. Inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha, mimi nimezaa mwanamke bwana, na si sawa mwanamke si sawa na mwanaume. Wa inni samaituha Maryam. Maryam anamwambia Allah kwamba mimi mtoto wangu nimemwita jina la Maryam. Wa inni u'idhuha bika, ewe Mola mimi nakuomba ama nakujalia wewe Mwenyezi Mungu uwe ni mwenye kumlinda huyu mtoto wangu, wa dhurriyataha, na watoto wake, u'idhuha bika wa dhurriyatiha minash shaitani rajim, uwe ni mwenye kumlinda huyu mtoto wangu na watoto wake na wajukuu wake kutokana na nini? Na shetani ambaye kwamba amefukuzwa katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, angalia hii picha kabla tujasonga mbele. Huyu mtoto mama amebeba mimba, anasema mimi mtoto wangu kimzaa nitampeleka Hakani pale awe ni mwenye kufagia fagia msikiti na kusafisha msikiti na kuadhini na kumshughulikia imamu. Wataka nini? Watakunituma, watakaje? Kule kwetu Kosti pia mpaka leo yako ambayo mtu akimwona shekhe ama imamu muuliza asalamu alaykum, vipi hali? Usaidie nini? Watakunituma. Ndio mambo ya zamani. Lakini leo shakwisha. Siku hizi ukimwambia shekhe, bwana shekhe niambie unataka kunituma, utaonekana yule uko nyuma. Mpaka leo mtu mkubwa na madevu yako mwambia shekhe ataka kutuma, onekana wewe bado hujaendelea. Yaani wewe mambo yako zamani zamani kweli. Sasa Maryam alipozaliwa na alikuwa atarajiwa mtoto wa kiume, akaja mtoto wa kike. Lakini ile dua mama aliyoifanya kwamba mimi bwana kwanza nikizaa nitamweka msikitini. Alipozaa mwanamke akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde mtoto wake na watoto atakaye kuwazaliwa na wajukuu wake. Maryam hivyo hivyo akapelekwa msikitini akalelewa na Zakaria. Maryam alilelewa na Nabii Allahi Zakaria. Tena usikulelewa na Zakaria tu hivi hivi, watu kibao manabii tele walikuwa hapo, kila mtu ataka Maryam kwenda kumlea, mpaka ikabidi kupigwe kura. Ndio kura ikapita ikamwangukia Zakaria, wewe ndo utamchukua mlelee huyu. Kazaliwa na nabii, kalelewa na nabii, akapelekwa msikitini, akawa ni mwenye nini?
Kulelewa msikitini akakuwa mpaka akawa mkubwa. Zakaria akawa anamlea na anafanya kazi ya msikiti kama kawaida. Watu wakitoka anakuja anasafisha, anafanya usafi, time swala ikifika anakaa sehemu yake wanawake. Inni wada'tuha untha. Zakaria akamlea. Zakaria baada mtoto ashakuwa mkubwa kuingia kwenye chumba chake, anaona matunda. Zakaria una matunda kwenye rumu ya Maryam. Amuuliza Maryam, anna laki hadha, hizi matunda umezitoa wapi? Haya matunda mimi sijakuletea, na mimi ndiye ninakulelea, na mimi ndiye niko na wewe. Haya matunda umeyatoa wapi wewe? Maryam anajibu, hadha min indillah, haya matunda toka kwa Mola, mimi hata sihusiki. Mimi nayaona hapa na yatoka kwa Mola. Kwa hiyo akawa ni mwenye kula. Zakaria alipoona kwamba nana Maryam anapata matunda kutoka mbinguni, akajua hapa ni pahali patakatifu. Zakaria alikuwa hajazaa na amekuwa mzee karibu miaka 100, riwaya inasema amekuwa mzee karibu miaka 100 hajapata mtoto. Akaona hapa kama kwa shuka matunda peponi, basi hapa pahali lazima mpatukufu na kuna baraka. Mimi nitaomba hapa hapa, mimi nitaomba dua yangu nitaiombea hapa, laalla Mwenyezi Mungu atanikubalia. Zakaria naye akainua mikono akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akambashiria akamwambia, wewe utapata mtoto, tena utamwita Yahya, naye ni nabii bado. Zakaria anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unijalie mtoto. Mwenyezi Mungu anamwambia nitakupatia mtoto, lakini jina ni hili linatoka mbinguni, utamwita Yahya. Ashaambiwa Zakaria, sasa ndio akili inarudi, mimi miaka 100 sasa hivi nitapata mtoto. Anamwambia Mwenyezi Mungu sasa anaanza kubisha, naona kama ni kitu hakiwezekani hivi. Yaani Zakaria anaona kama Allah ananitania labda. Mimi nina miaka 100 na nabii utanipia mtoto bwana. Anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibar wa imraati aqir. Zakaria kulikuwa matatizo mawili hapo. Kwanza Zakaria ashakuwa mzee. Mke wake ambaye amemuoa ni nini? Ni tasa, hazai. Hakumuoa akiwa mzee, alimuoa akiwa ni msichana mwanamke. Lakini yule mwanamke ni tasa, hazai. Sasa Zakaria kaona hapa kuna mchezo Mwenyezi Mungu ananifanyia hapa, kama ananitania tu hivi. Eti mimi nitapata mtoto. Sasa naomba Allah, anna yakunu li ghulamun, mimi nitapata vipi mtoto? Waqad balaghani alkibaru, na mimi nishakuwa mzee. Wa imraati aqir, mke wangu mwenyewe ni tasa. Wa imraati aqir, qala anna yakunu li ghulam wa qad balaghani alkibar wa imraati aqir.
Qala kadhalika.
Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Mwenyezi Mungu akamwambia, Allah anaumba anavyotaka mwenyewe, anaumba kitu chochote wakati wote bila kuingiliwa. Zakaria hakuamini, asema hapa hakuna mtoto vile atapatikana. Rabbi ja'al li aya, basi nipe dalili, nioneshe dalili fulani ya kwamba mimi nitapata mtoto. Allah akamwambia, ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza. Akamwambia wewe angalia, utaka dalili? Ndio akamwambia usiulize sana maswali. Angetulia tu bwana, utapewa mtoto. Angetulia, angepata mtoto. Akasema bwana, nipe dalili. Akamwambia ufunge siku 3 mfululizo, usiongee na watu. Na ufunge, ingia ndani kule msikitini, jifungie, usitoke, ufunge siku 3 mfululizo. Kajitafutia mwenyewe dhiki. Ndio sometime ukipewa kitu na mtu wewe usiulize swali, umepata wapi? Ah, wewe chukua uende. Ukiuliza swali utaletea shida. Na ndio Uislamu, la tasalu an ashya in tubdalakum tasukum. Qur'ani inatuambia la tasalu an ashyai, msipende sana kuuliza uliza maswali. In tubdalakum tasukum, mkipewa majibu yake mtakasirika. Wakwenda mwenyewe muuliza mtu swali, kitu fulani vipi vipi, ukipewa jibu unakasirika. Kwa hiyo ukiambiwa tufanya hivyo, wewe fanya. Zakaria akawa ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto katika sehemu takatifu. Maryam ndiyo huyo amezaliwa kutokamana na dua ya mamake. Alifanyiwa dua, kufanyiwa dua nini? Ndipo pale akapatikana Maryam. Maryam kuzaliwa akafanywa dua akapatikana nani? Isa. Isa kabla kuzaliwa Mwenyezi Mungu anamwambia nani? Ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ewe Maryam, Mwenyezi Mungu wewe amekuchagua na amekusafisha na amekuinua daraja kuliko wanawake wote ulimwenguni. Wewe Maryam ndio anaambiwa. Kisha aya mbele akaambiwa inna Allaha yubashiruka bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Maryam, tutakujalia mtoto wewe. Maryam ashangaa, nitapata vipi mtoto? Anna yakunu li walad. Maryam naye akasema hivyo hivyo, anna yakunu li waladun, mimi nitapata vipi mtoto? Sijaolewa, sijaingiliwa, bado mimi niko kitu na box. Si mnaelewa? Si lazima tuseme. Maryam anamwambia Allah, mimi niko kitu na box, hata ile karatasi haijatolewa sha. Nitapata vipi mtoto? Mwenyezi Mungu akamwambia si kazi yako. Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Maryam akaitwa Jibrili. Jibrili, Maryam akamwona Jibrili. Akamwona kama kijana fulani hivi barobaro yufuata. Maryam akashtuka, unajua leo maana kwa sehemu imeenda kama porini kidogo hivi. Aona kibarobaro barobaro yuaja mweupe mzuri, lakini akafikiria hapa leo sina bahati, kubakwa leo. Ule kijana kufika pale barobaro, Maryam akamwambia muogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe ni kweli ni kijana mzuri, basi muogope Allah, usiniguse wewe. Kumbe yule alikuwa ni Jibrili, si mtu. Ilikuwa ni malaika, tena ni Jibril ametuma na Allah kwenda kumpatia yule Maryam, bwana utazaa mtoto wewe. Na hiyo hiyo siku ndio Jibril akampuliza kwenye uzao wake akashika mimba. Ndio akapatikana Isa. Kwa hiyo Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali Isa ni nabii kama nabii wa kawaida. Kwa hiyo leo sisi Waislamu hapa tumejipanga tayari ya kwamba kesho kutwa kuna nini? Kuna Christmas, sio? Unaita Christmas. Kesho kutwa kuna Christmas. Kwa hivyo lazima watu washerekee, aliye Muislamu asiyekuwa Muislamu. Kusherekea Christmas ni madhambi Muislamu. Wale waseme wale wanasherehekea Nabii Allah Isa, sisi pia tunafaa kusherehekea Isa, sisi tunamkubali, hatujamkataa. Wewe wamkubali vipi Isa? Na wale wamkubali vipi Isa? Wale wanamkubali Isa ni Mungu. Kwa hivyo wewe ukikubaliana ya kwamba Isa ni Mungu, wewe pia umekufuru. Wale wanakubali Isa ni mtoto wa Mungu, wewe pia ukikubali Isa ni mtoto wa Mungu hata tusherekee, wewe pia umekufuru. Wale wanakubali ya kwamba mama yake Isa ni Mungu. Umeona? Kwa hivyo si kwamba wewe unakubali Isa ni Mungu, angalia kile kinachosherekewa ni nini. Wao wanasherekea ya kwamba ile ndio siku aliozaliwa nani? Nabii Isa alayhi salam, 25 Disemba, sio? Wanasema ndio siku aliozaliwa Isa. Na katika tarehe hakuna tarehe kuzaliwa Isa. Hata wenyewe pia Wakristo wanagongana, wengine wanasema siku ya kuzaliwa Isa ni tarehe 1, ni tarehe 31 Januari, hiyo Disemba. Hiyo New Year yenyewe pia usifikiri imewekwa tu kwamba ni mwaka mpya, imewekwa kwamba kunao baadhi ya Wakristo wanasema Isa alizaliwa 31 Disemba. Umeona, ndio maana sherehe kwa zimefuatana karibu karibu hivi. Lakini katika Uislamu tunasema tarehe ya kuzaliwa Isa haijulikani. Isa tarehe yake ya kuzaliwa haijulikani tarehe ngapi wala mwezi gani. Kwa sababu naona Maryam alipotoka, alipopata na mimba, alipata kama kishtuko, akaona atakuwaje mimi na mimba? Watu watanichukuliaje mimi? Mimi najulikana ni kwamba msichana mzuri, binti mzuri, na adabu zangu na heshima zangu, leo nionekane niko na mimba. Ikabidi katoka kidogo kanda porini huko. Akakaa huko mpaka akazaa, mpaka akarudi. Akirudi arudi tu na mtoto yeye. Ndio ile story ndefu mpaka watoto, wewe umezaa na mamako alikuwa mtu mzuri na wewe mwenyewe nini umeleta tabia chafu. Kumbe alikuwa ashapewa ishara, wewe hata mtu akikwambia chochote usizungumze, wewe nyamaza. Akawa ameambiwa anyamaze. Inni sumtu lirrahmani inni falan ukallima al-yawma insiya. Kwenye suratu Maryam aambiwa yeye Maryam, wewe usimzungumzishe mtu kitu chochote atakayekukuliza mtu yote. Maryam kawaelekezea tu, nyinyi mkitaka kuongea ongea na huyu, mimi nimefunga. Inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimefunga, kwa hivyo nyinyi zungumzeni na huyu. Sasa watu wakamwonekana kwamba huyu anatufanyia mchezo sasa. Mtoto miezi kuhesabu hajafika hata mwaka, unatuambia tuongee naye. Ndio Isa kaongea, inni abdullahi atania Kitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Allah, Mwenyezi Mungu amenipea kitabu na amenijalia mimi ni nabii. Sawa? Sasa Isa alayhi salam ni nabii kama nabii wengine. Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu wala mamake si Mungu. Huyo ndiye Nabii Isa. Kwa hivyo mimi na wewe Waislamu hatufai kusherekea Christmas. Tunaposherekea Christmas tumekubali ya kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Tunaposherekea Christmas tumekubali ya kwamba Isa ni Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masihu Isa ibn Maryam, hakika wamekufuru wale ambao kwamba wanasema Mwenyezi Mungu ni Masihu Isa mtoto wa Maryam. Aya nyingine nasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao kwamba wanasema Mungu ni watatu. Wakristo wanao hiyo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sio? Iko kwenye Qur'ani tumeambiwa. Wewe ukikubali tu kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, umekufuru. Wewe tayari si Muislamu kamili. Kwa hiyo mpaka upigishwe tena shahada kwa mara nyingine, kwa sababu Qur'ani imekataa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekufuru wale ambao kwamba wanasema Mwenyezi Mungu ni watatu. Kwa hiyo sisi Waislamu hatukubaliwi kusherekea Christmas, kwa sababu Christmas ni siku ambayo kwamba wanasherekea kuzaliwa kwa Mungu wao ama kuzaliwa mtoto wa Mungu. Sasa wewe Muislamu utasherekea vipi vitu kama hivi? Ufai Muislamu kumwambia mwenzako sijui Merry Christmas, anasemaga hivyo? Ufai, usimwambie kabisa. Hata kama jirani yako. Si tumepewa Uislamu, tuambiwa tuchunge haki za jirani hata akiwa si Muislamu. Lakini ikifika siku kama kesho kutwa usimwambie Merry Christmas. Sijui umenielewa? Wewe usimwambie. Wewe si Muislamu. Mfano umesilimu, familia yako wote ni Wakristo, hufai kwa siku ya leo kesho kutwa wewe unaenda kusherehekea na wao. Haifai. Siku kama ya kesho kutwa tu mpaka safari, mimi naenda nyumbani bwana kusherehekea na wazazi wangu. Unasherehekea nini? Kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu. Bado hujakuwa Muislamu kamili. Kwa hiyo wewe unafaa kusherehekea na wazazi wako mambo mengine kawaida. Mambo ya kimila, tamaduni, Uislamu hajakataza kama haijatoka kwenye dini, haijatoka kwenye sharia. Ziko tamaduni nyingi zinafanyika. Sawa? Ziko tamaduni nyingi zinafanyika. Kwa hivyo tamaduni na dini vitu viwili tofauti. Hii wao wanasherehekea ni kwamba leo ndio siku alizaliwa mtoto wa Mungu. Hii leo ndio siku alizaliwa, vile wanavyosema wao. Kwa hiyo kama Muislamu wewe kaa mbali na vitu kama hivi. Usiwe ni mwenye kusherehekea Christmas, usijipange na Christmas, wewe ngojea Eid yako ifike. Kuna Eid al-Fitr na Eid al-Udhiya. Sherekea siku ya Eid al-Fitr, sherekea Eid al-Udhiya zitafika. Lakini kusherekea siku kama hii kwa Muislamu ni haramu, haifai kabisa. Laala waweza kuniambia ustadhi, basi mimi jirani yangu ni Mkristo na ameniletea keki, chukua keki ule. Sawa? Akikuletea zawadi, chukua zawadi ule. Lakini kwenda kushirikiana na yeye katika sherehe ndio haifai. Kwa sababu jirani na jirani lazima muheshimiane. Amekuletea chai na mahamri, wakataa, kwani ile chai ina shida gani? Amepika chai tu yeye, kila siku sio pika chai. Na leo naye amepika chai na amekuletea, chukua chai yako kunywa, ila tu kama amechinja mbuzi usile ile mnyama, kwa sababu mnyama wote lazima achinjwe kwa jina la nini? Muislamu akichinja mbuzi anasemaje? Waislamu wengine hawajui. Mbuzi akichinjwa ni lazima uchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Useme bismillah. Useme la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Sawa? Ndio uchinje yule mbuzi ama ng'ombe ama ngamia. Sasa kitu kama hiko ndio anaweza kuliwa. Pengine jirani ng'ombe, bwana mimi nataka kuchinja kesho na sisi tutasherehekea, lakini nataka angalau upate tabarruk. Hii pilau tunapika na wewe kule, hata kama hutakuja kwenye sherehe yetu, lakini hii pilau ule. Kwa hivyo mimi naomba wewe kama Muislamu jirani yangu kuja nichinjie hii mbuzi yangu ama kuku ili nikipika niweze kugawanyia.
Wanazuoni kwamba la basa, hakuna shida kama utachinja ni wewe ule mbuzi, haina shida. Ni mfano kama tukirudi tu pande yetu, tukirudi huko pande yetu, kuna kitu cha maulidi yafanyika, si ndio? Kuna watu hawali ile chakula maulidi, wanasema nini? Wanasema ile mbuzi imechinjwa kwa sababu ya maulidi, kwa hivyo si hatuli ile mchele bwana, ni haramu. Mimi nakuuliza swali, anapokuja mgeni kwako, anapomchinjia mbuzi, ule mbuzi umemchinjia mgeni ama umemchinjia Mungu? Kitu inayofanya halali ni bismillah la ilaha illallah Allahu akbar. Hiyo mbuzi ashakuwa halali. Hata kachinjwa klabu, madamu umesema bismillah Allahu akbar, hiyo mbuzi tayari ni halali kwa Muislamu yote kula. Ndugu zangu, muda umeenda. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.